Ulemavu ambao wanafanya maonyesho yao ya 48 ya mwaka huu 2024 hapa jijini Dar es Salaam. Niseme tu kwamba wewe ndugu yetu, nimeambiwa hapa baada ya kuzungumza basi kuna zawadi ambayo watu wenye ulemavu wamekuandalia. Sasa kabla sijaitaja hiyo zawadi, niseme tu dhamira na nia kwa nini wewe umechaguliwa kwa ajili ya kuja kushiriki na watu wenye ulemavu katika haya maonyesho. Sio siri ndugu zanguni, viongozi tuko wengi, wawakilishi tuko wengi, lakini tunasema kwamba si wote ambao wanafanya kazi kwa namna moja na kwa usawa, kwamba tunatofautiana, ni sawasawa na vidole. Vidole vyetu hivi havifanani. Kwa hiyo hata viongozi pia katika utendaji wetu wa kazi lazima tukubali kwamba hatufanani, lakini inawezekana tukawa tunalingana. Sasa Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, wewe ni miongoni mwa viongozi ambao sisi watu wenye ulemavu tunakuamini, tunakuthamini na tunakupenda sana. Na kwa nini tunakupenda na kwa nini tunakuthamini? Kwa sababu ya utendaji wako wa kazi. Umekuwa karimu sana na watu wenye ulemavu, na ndio maana tumekuchagua wewe ili uweze kuja kututembelea katika maonyesho haya Toro. Sasa mimi niseme tu sisi watu wenye ulemavu tumefarijika sana na kuhudhuria kwako hapa. Tunachokuombea sisi, Mwenyezi Mungu akutangulie katika harakati zako za kisiasa, ili yale malengo yako yatimie, tukiamini kwamba kwa kuwepo kwako wewe basi na sisi watu wenye ulemavu tutanufaika na uongozi wako. Kwa hiyo sisi tukutakie kila la heri, Mungu akutangulie, na katika harakati zako basi uendelee kutukumbuka sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu hatuwezi wote sisi kuwa wawakilishi bungeni. Naamini hapa tungetamani wote twende bungeni ili tujisemee matatizo yetu watu wenye ulemavu, lakini kwa nyinyi ambao mmepata bahati ya kufika kule bungeni, basi zitumieni hizo nafasi kwa ajili ya kutetea maslahi ya watu wenye ulemavu. Changamoto ziko nyingi, sitaki kuzitaja hapa, kila mtu anazielewa na nyingine zimetajwa hapa. Kwa hiyo ni jukumu lenu nyinyi wawakilishi wetu kule bungeni muweze kuzitetea ili ziweze kufanyiwa kazi. Dar es Salaam kupitia chama cha watu wenye ulemavu wa viungo Tanzania CHAWATA. Hii tuzo imeandaliwa na CHAWATA, chama cha walemavu wa Tanzania wa viungo, ambapo mheshimiwa mbunge yeye ni mwanachama wetu sisi. Kwa hiyo kwa kazi kubwa iliyotukuka anayoendelea kuifanya kuwatumikia watu wenye ulemavu, tumeona hatuna zawadi nzuri zaidi ya kumpatia isipokuwa ni kumpatia hii tuzo. Kwa heshima na taadhima, naomba mheshimiwa sasa uridhie kuikubali na kuipokea hii tuzo kwa niaba ya watu wenye ulemavu ambao tumekusanyika hapa na wale ambao pia hawakubahatika kuwepo hapa. Naomba tusimame viongozi hapa meza kuu tumkabidhi mheshimiwa tuzo yake. Mheshimiwa, karibu sana. Na baada ya kusema haya sasa, naomba sasa nimpatie nafasi mheshimiwa mbunge mgeni rasmi aweze kuzungumza machache hapa katika hadhira hii. Asante sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki sana.
Sikutegemea kwa kweli, yaani sikutegemea, na niseme tu kwamba ninawashukuru sana kwa upendo wenu, lakini kwa kujali. Hakika nimefurahi, hakika ninashukuru sana, na Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwatendea yaliyo mema. Na hili niseme kwamba ni deni, yaani mmeendelea kunifanya mimi niwe mdeni wenu, niendelee kuwiwa kuwatumikia kwa nguvu zangu zote kwa kadiri Mungu atakavyoendelea kunijalia. Na ninaomba niwaahidi, na Mungu anisaidie katika hili, kwamba nitaendelea kuwa mtumishi wenu mwema.